Kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, tunashukuru kwa siku ya leo ulifanya mwenyewe na hasa kwa sisi kukutana na wewe kupitia neno lako takatifu. Tunaomba uwe pamoja nasi katika tafakari yetu leo, na hasa tunapotafakari juu ya mada ya namna kushinda madhabahu ya giza au nguvu za giza na kuishi ushindi ndani ya Yesu Kristo. Tunaomba usafiri pamoja nasi katika neno hili ili katika kipindi hiki cha Kwaresma tuweze kweli kushinda maovu kwa jina lako, lakini zaidi wewe uwe sehemu ya maisha ya ushindi katika Ukristo wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, tunapozungumzia madhabahu ya asili au madhabahu ya nguvu za giza, tunamaanisha madhabahu ya miungu, miungu ambayo tumeirithi kupitia wazazi wetu wa kwanza, kuanzia Adam na Eva, lakini hata katika wazazi wetu wa nyama, mababu na mabibi zetu ambao walikuwa wanaabudu miungu na kuiona kama ndio sehemu ya kupata mahitaji ya maisha yao, ambapo mimi na wewe labda tumerithi hivyo kusumbuliwa na kushikwa na kutawaliwa na madhabahu haya ya asili au madhabahu ya shetani au madhabahu ya miungu, ni kwamba inatokana na anguko la Eden, wakati Adam na Hawa walipomwasi Mungu. Hapo ndipo tukaingia katika laana, tukaingia katika maangaiko na mateso makubwa mno. Wapendwa katika Kristo, unaweza ukasoma kitabu kile cha Mwanzo kwa muda wako tu, ile sura ya 3, utaona jinsi ambavyo mimi na wewe tumeingia katika dhambi ya asili na hivyo kuwa mbali na Mungu kupitia hawa wazazi wetu wa kwanza waliomwasi Mungu. Kwa sababu ya kosa la Adam na Hawa au Eva, wanadamu wote tuliingia hatiani. Hatiani kwa sababu tu ya kubeba makosa ya wazazi wetu hata pasipostahili. Mambo mengi tumearithi hata pasipostahili. Lakini leo hii wapendwa katika Kristo, tunataka kushuhudia wazi kwamba tunatakaswa kwa neno la Mungu, tunaponywa kwa neno la Mungu, tunafunguliwa kwa neno la Mungu, tunafikia malengo yetu kwa neno la Mungu. Hata iwapo tuko katika uasi wa wazazi wetu wa kwanza, tukidumu katika imani na kumpa Mungu maisha yetu, hakika tunaweza kuondokana na madhabahu haya ambayo yapo na yana nguvu fulani, lakini kwa Mungu hayana nguvu yote ile, na hasa kwa mtu mwenye imani. Hivyo madhabahu ya giza ilitawala na watu walikuwa wakijisaidia na kujitoa katika madhara hayo ya madhabahu ya giza. Walikuwa wanajitoa kwa njia ipi? Kwa kutubu na kunyunyizia damu ya kondoo na mafahali. Kipindi kile cha mababu zetu walitamani sana kuondokana nayo, lakini kwa njia ipi? Waliona ni vema kabisa kujiondoa kwa njia ya kutubu au kuwa na makuhani wa kuangamisha dhambi zao, bali walitubu kwa kutumia damu za kondoo, damu za wanyama, na hivyo Mungu kusikia sala zao. Walitumia manabii vile vile kuwa wasemaji wao kwa Mungu, na kwa kutubia makosa yao, na Mungu kupitia sala za manabii wale zilipokelewa na mahitaji yao yakapatikana kwa nguvu ya Mungu. Na ni wale tu waliojinyenyekesha mbele ya Mungu, wale tu waliotamani kuondokana na uchafu huo na kuyavaa yaliyo matakatifu katika maisha yao, waliwatafuta manabii, waliwatafuta wale ambao tayari walichaguliwa na jumuiya kama ndiyo sehemu ya kuondokana na matatizo ya kidunia. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, wakati huo wa kipindi kile cha wazazi wetu wa kwanza walikuwa wameweka agano.
Agano la Kale, yani dhambi zilikuwa zile haziondolewi kama zinavyoondolewa kipindi chetu cha sasa, bali zinafutwa tu, zinafunikwa tu, labda kwa damu ya mafahali, lakini inabaki kuwa dhambi, inabaki kuwarudia wao katika nyakati mbalimbali. Kwa hiyo dhambi haikuweza kuondolewa kipindi kile cha mwanzoni kabisa cha wazazi wetu, ilikuwa inafunikwa kwa muda tu. Unaenda kutubu, unaenda kuomba msamaha, inafunikwa kwa muda tu, baadaye urudi katika hali ile ya mwanzoni. Kutokuondolewa kwa dhambi, yaani kufunikwa kwa dhambi, kulisababisha madhabahu haya ya giza yanafanya kazi hatua kwa hatua, kwa mtu kizazi kimoja na kwenda kwa mtu mwingine kizazi kingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kubadilishana wenyewe kwa wenyewe, inapata uhalali wa kimiungu yao, na hivyo kuleta mateso, kuleta mahangaiko, kuleta vile vile sitofahamu katika maisha yao, kwa sababu zilibaki kuwatesa watu wa kipindi kile. Kipindi kile, kumbuka kabisa, kulikuwa na ufalme wa giza. Huu ulikuwa na nguvu sana na ulikuwa unaogopesha sana kwa vizazi vile vya zamani, na hivyo hawa walikuwa si tena wana wa Mungu, bali walikuwa ni wana wa miungu, na hivyo hawakuondolewa chochote kile ndani mwao. Wapendwa katika Kristo, baada tu ya agano jipya, baada ya agano hilo jipya ndipo tulipopata sisi sasa ukombozi kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo mwenyewe. Tukaanza kujitenga na mambo ya miungu, kwa sababu Yesu alituletea sasa neno la Mungu, alitupasa ufahamu wa kiroho, alituonyesha njia sahihi. Ndio maana aliitwa yeye ni njia, kweli na uzima. Yote atakayemfuata yeye hakika atafika katika malengo yake. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya 24, utaona sasa agano hili jipya linatupa mwelekeo wa kuweza kutambua sasa tuko katika ukombozi wa mwana. Kama unaweza kusoma Waebrania sura ya 12 aya 24. Umepata? Mtakatifu Paulo kwa Waebrania. Twende kwa haraka kabisa kwa sababu hatuna muda.
Waebrania 12:24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Ndiyo. Yesu ni mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyizwa
na damu yake sasa ya kunyunyizwa
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
inayonena mema kuliko ile ya Abeli. Katika Kristo ndiyo mwanzo wa ukombozi wako na ukombozi wangu unaweza kujitokeza kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo damu ya Yesu ilitunenea mema. Damu ya Yesu iliondoa makosa yetu yote, sio tena kufunika kwa muda, bali makosa yetu yote. Damu ya Yesu ilitununua mimi kutoka katika mikono ya madhabahu ya giza iliyopata uhalali wa kumiliki wewe pasipo stahili. Damu ya Yesu. Ona sasa jinsi ambavyo mimi na wewe tunawekwa huru hata pasipo wenyewe kujua. Najua Abraham, baba wa mataifa, baba wa imani, alikuwa amemkosea Mungu ndani mwake, na hivyo hata kwenda na kukaa na mjakazi, hata kumpa mimba mjakazi. Lakini Mungu alikuwa na makusudi mazuri sana kwa Abraham. Hakuangalia uovu wake, hakuangalia jinsi alivyoenda pembeni ya ule wito wake. Yeye lake Mungu likuwa huyu Abraham awe ndio chombo cha kumleta mwana wa Mungu kupitia Isaac. Ndilo lengo la Mungu kabisa. Hakutaka kumweka pembeni. Ndivyo ilivyo hata kwako na kwangu. Sisi tunatokana na damu za wahenga, damu za asili. Ili nasi tuweze kutoka huko, tukumbuke wazi kwamba tu wa dhambi, hakuna ambaye ni mkamilifu. Wote tumekosa kwa sababu tumeirithi kwa wazazi wetu. Ili tuweze kukombolewa, lazima tusali sana, tuombe huruma ya Mungu sana. Waisraeli Wale Waisraeli watokana na damu ya Abrahamu. Hivyo hata kama umefanya makosa bado ile damu inaendelea kunena mema kwako. Na nasi kwa kizazi chetu cha sasa, damu ya Yesu Kristo mwenyewe ina uhalali katika maisha yako na maisha yangu, inanena mema juu yetu. Je, wangapi kwa namna pekee kabisa wako tayari kumrudia Mungu na kusema imetosha na kuanza ukurasa mpya kwa jina la Kristo Yesu? Wangapi? Ni wachache labda sana. Lakini leo hii tunaweka namna pekee tujue wazi kwamba uwepo na ujio wa Kristo Yesu umetupa uhalali wa kutumiliki, na sasa dhambi zetu zinatakaswa, zinasamehewa, si tena kwa muda mfupi, bali kwa muda mrefu au milele. Kwa damu ya Yesu ilifuta mashtaka yote ya dhambi na uovu wa mababu na mabibi zetu. Kwa hiyo Yesu alitununua na alitukomboa kwa njia hiyo. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza aya 13 hadi 14. Wakolosai sura ya kwanza aya 13 hadi 14. Utasikia habari kwamba Yesu alituhamisha kutoka katika madhabahu ya giza.
Inasema,
Ndiyo.
naye alituokoa katika nguvu za giza,
Yesu alituokoa katika nguvu za giza kwa jina lake. Endelea.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu, mwana wa mpendo wake Mungu. Endelea.
ambaye katika yeye tuna ukombozi.
Ambaye katika yeye sasa tuna ukombozi katika Kristo Yesu, yule tunamwadhimisha katika adhimisho ya ibada ya misa takatifu. Ukombozi wako unakuja, uponyaji wako unakuja, ushindi wako unakuja, hitaji lako linakuja, kwa sababu yeye ametupa kibali na ametuhalalisha kwa Mungu Baba yake na kurithi ufalme wake wa mbinguni. Hivyo leo hii Yesu anataka kutuambia wazi kwamba ana nguvu ya kuondoa madhabahu ya giza, madhabahu ya shetani. Anayo nguvu ya pekee kabisa lakini kwa yule mwenye imani. Ndio maana kwa kufa kwake msalabani sisi sote tumeponywa. Yaani mateso aliyopata kupitia nguvu za madhabahu ya giza yamemfanya kuwa mshindi. Amevunja laana zote kwa kifo chake juu ya msalaba. Wapendwa katika Kristo, Yesu ametuagiza leo tuelewe wazi kwamba madhabahu ya mwana wa pendo lake ndiyo madhabahu ya kimungu ndani ya maisha yako. Ndio maana leo hii tutamwomba Mungu atuhamishe kutoka kwenye madhabahu haya ya mababu na mabibi na atuingize katika madhabahu yaliyo juu kuliko madhabahu yote ambayo ni yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ambapo madhabahu yake au madhabahu ya Mungu yamejaa ukombozi. Yana ukombozi kwanza katika ondoleo la dhambi. Hebu soma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 aya 7. Yana ukombozi kwako na kwangu kwa maondoleo ya dhambi. Ndio maana katika kipindi cha Kwaresma tunaalikwa tutubu. Ni kitu ambacho kimetamkwa mara nyingi sana, lakini ndani mwake kuna uponyaji wako. Katika sakramenti takatifu ya toba ya kitubio, ndani mwake kuna uponyaji wako, kuna ushindi wako, kuna kufunguliwa kwako. Ni kitu kidogo sana, lakini kimebeba kila hitaji la maisha yako.
Inasema
Ndiyo
Maombolezo 5 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawapo,
aya 7. Baba, babu, mama watenda dhambi hata hawapo.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Sisi tumeyachukua maovu yao. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba hatuna budi kusali na kuomba sana, kwa sababu mara nyingine tunaomba tunasali, lakini kifungo ni dhambi ya asili, dhambi ya madhabahu ya asili. Kwa hiyo unachoomba wewe unasema, bwana wewe, mbona sisi tuliomba tukakosa, na wewe unaomba nini? Kaa, urudi huko huko ulipo. Unasali sana, Unaomba sana, unafunga, lakini hautoki, hauchomoki, kwa sababu kuna nguvu inakuvuta, kuna sumaku inakuvuta. Sema Bwana wewe usiende kinyume na sisi Bwana. Sisi ndio tulipitia huko huko, tukafikia huko huko, leo unataka kwenda kinyume na sisi. Kwa hiyo unashapata mashambulizi, unapata vita sana. Unakuta unasali lakini huoni matokeo. Baada yake ndio unaongeza machungu, unaongeza maumivu, kwa sababu kuna mvutano kati ya madhabahu ya asili ya mababu na mabibi zetu tuliyoyarithi na madhabahu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ni kweli kabisa, wakati mwingine tukirithi uovu, na hasa uovu wale ambao wametutangulia, tunahangaika sana. Lakini damu ya Yesu iliondoa uovu wote, na tuna uhalali wa kuitumia damu ya Yesu kujitenga na uovu huo. Lakini kama ni msafi, una uhalali wa kupata mahitaji yako ya kifamilia kama ni usafi, kama roho yako imeshatakasika, una uhalali wa kupata jambo hilo. Ndio maana tulihamishwa kwa ufufuko wa Kristo Yesu kutoka katika madhabahu ya nguvu za giza na kuingia kwenye madhabahu yaliyo juu na yaliyo kweli. Wapendwa katika Kristo, swali linaweza kuulizwa, tulihamishwaje sasa kutoka gizani kwenda nuruni? Tulihamishwaje mimi na wewe kutoka gizani na kwenda nuruni? Haya yafuatayo ndiyo ishara ya muondoko wako kutoka katika giza na kuingia nuruni. Jambo la kwanza ni kwa ubatizo. Tulioshwa. Manake ishara ya ubatizo ni kwamba mimi na wewe tunamuungama Kristo Yesu na kupewa alama ya kufa na kufuka pamoja na yeye kwa njia ya ubatizo. Tunamvaa Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo. Na hivyo unaweza kujiuliza sasa, mbona kama nimebatizwa haya yote yanatoka wapi? Kama kweli mimi na wewe tulioshwa alama ya kufa na kufuka pamoja na Kristo, lakini mbona matatizo haya yanakuja mengi? Tutazungumzia mbele kidogo. Kwa nini matatizo yanakuja? Japo tumebatizwa, tumevaa Kristo, tumewekewa alama isiyofutika milele. Kwa nini? Tutaelezea. Tulikiri, tulimuungama Yesu Kristo kama Mwokozi wetu, tulikataa madhabahu ya giza kwa kukiri, kumkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, lakini mbona matatizo yanazidi hata upeo wa maisha ya imani yetu? Tutaangalia mbele. Tulitambua kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mkombozi wetu, tukamfuata na tunamfuata siku zote za maisha yetu, lakini mbona bado tunahangaika? Tutaangalia baada ya haya mambo machache ninayoyataja muda huu. Jambo la pili, tulihamishwaje kutoka katika nguvu za giza kwenda nuruni? Kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu tulimpokea Yesu Kristo Bwana wetu wakati wa komunyo na vile vile kipa imara. Hakika kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu tulishirikishwa mwili na damu ya Kristo Yesu, na tunapokea muda wote, wakati wote katika usafi. Lakini mbona bado nahangaika? Maumbo haya ya mkate na divai yanabeba uhalisia wa mwili na damu ya Kristo Yesu mwenyewe. Kupitia Ekaristi Takatifu, wapendwa katika Kristo, Yesu anakaa ndani yako, ndani yangu, na yeye anakaa ndani yetu. Wapendwa katika Kristo, hayo ni maandiko matakatifu ya Mungu mwenyewe. Sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu inatupatia nguvu ya kiroho, kwani Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu daima yu ndani mwetu. Ndivyo na sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu naye yuko ndani mwetu. Jambo la tatu, kwa sakramenti ya kipaimara tumenusuriwa kutoka katika nguvu za giza na kuja kwenye nuru. Kupitia sakramenti ya kipaimara tulipata ule uvuvio sasa wa Roho Mtakatifu, yaani kuishi na Roho wa Mungu katika maisha yetu. Kama tumevuviwa Roho Mtakatifu, mbona bado tunahangaika, tunateseka? Sakramenti hii inatupatia sa nguvu ya kiroho Kwani Roho Mtakatifu ndio nguvu ya Mungu ndani mwako, ndani mwetu. Ya nne, sakramenti ya kitubio. Hii ni sakramenti ya upatanisho. Tunapokosea tunapatanishwa na Mungu tena na tena. Ni sakramenti inatupatia mimi na wewe nafasi ya matengenezo pale ambapo tumekosea, tumemkosea Mungu, tumekosea na jirani na marafiki zetu. Ni sakramenti ambayo inatupatia uimara wa roho zetu, inatengeneza roho zetu na kutuweka sawa sawa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ni sakramenti ambayo inatuondolea dhambi, na ni dhambi zote. Wapendwa, tukitafakari haya yote kwamba Yesu Kristo mwenyewe alitukomboa akatuhakikishia mimi nawe kukaa katika madhabahu ya Mungu mwenyewe na kuondoa madhabahu ya giza na kutuingiza katika madhabahu yake ya Mungu. Sisi binafsi tulimkiri wazi wazi katika visakramenti vyote hivi, na hivyo katika ubatizo tulimvaa yeye. Je, maisha yetu mbona yako katika utata? Hata sakramenti hii ya ubatizo mara nyingine inachafuliwa sana. Ubatizo ni mara moja tu maisha yako yote. Leo hii kutoka katika dhehebu hili la Katoliki unakwenda kwenye dhehebu lingine unabatizwa tena. Umechafua sakramenti ambayo alama yake ni ya kudumu milele yote. Tukapata labda na mwili wa Yesu na damu ya Yesu kila mara tunapopokea, lakini bado tupokee kwa stahili. Hatuna mastahili yaliyotakata au yalitakatifuzwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukapewa hata kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini bado sala zetu hazikubaliki. Sakramenti ya kipaimara katuimarisha, na tukapewa hata zawadi ya sakramenti ya kitubio ambayo tupa nafasi ya kupatana na Mungu siku zote, lakini bado tunarudi nyuma. Sasa tujiulize maswali haya na tunayapatia majibu yote ili tuweze kuenda na mada yetu timilifu. Kwa nini tunaendelea kuteswa na madhabahu ya giza? Kwa nini? Tumepitia sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya kitubio. Tumepata hazina zote hizi njema, lakini kwa nini tunaendelea kuteswa na madhabahu ya giza? Swali la pili naweza kujiuliza, kwa nini tunaishi daima haki ya vita ya kiroho tena na tena, hata baadaye kushindwa? Kwa nini? Kwa nini tunaishi daima haki ya vita ya kiroho tena na tena kwa hali ya kushindwa? Unasali lakini bado unashindwa. Kwa nini? Tutajibu maswali haya. Jambo la tatu, kwa nini Wakristo wengi hutishwa na nguvu za giza na kila mara kuhangaika? Kwa nini Wakristo wengi hutishwa na nguvu za giza na kila mara kuhangaika? Swali la nne, je, adui shetani ana nguvu kiasi cha kukosesha Wakristo amani kupitia magonjwa na mateso na vifungo vya giza? Je, adui huyu shetani ana nguvu kiasi cha kukosesha wewe Mkristo, mimi Mkristo, amani kupitia magonjwa na mateso na vifungo vya giza? Na swali la tano na la mwisho, kwa nini tunakosa haki ya maisha ya ushindi? Kwa nini unakosa au tunakosa haki ya maisha ya ushindi? Ili tuweze kupata njia ya kutafakari vizuri maswali haya na tupate majibu stahiki, ningeomba tusimame kwanza, tusali sala hii kwa pamoja, tuongozwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kupata majibu sahihi. Amina. Hebu fuatisha sala hii pamoja na mimi. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema yako uliachilia siku ya leo, na hasa mimi niliyoko hapa. Asante kwa nafasi ya kujifunza.
Ya kujifunza kutoka kwako. Ee Yesu, uliahidi kwamba mimi nitashinda, na zaidi ya kushinda utanipa maarifa ya kushinda hayo magumu, hayo mateso, hayo magonjwa, kwa kuwa ulinipenda na hata ukanikomboa. Sasa napitia mateso, magonjwa, kukataliwa, mahangaiko na changamoto za wakati ufaao, na nikaonekana nimeshindwa, na nikashindwa kweli kweli. Na kuomba leo hii Bwana Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu uniwezeshe kutambua na kuelewa nafasi yangu kama Mkristo, na niweze kuzijua njia za kushinda katika changamoto zilizoletwa na madhabahu za giza katika maisha yangu, katika familia yangu, katika kazi yangu, katika ndoa yangu, katika elimu yangu, katika biashara yangu, katika uchumi wangu, katika utume wangu, katika kila nilifanyalo. Roho Mtakatifu nakukaribisha sasa, unifundishe na unipe majibu ya maswali tuliyoyasikia, na unipe neema yako ya kuyashika na kuyaishi mafundisho haya, ili aniwezeshe mimi kushinda daima, kupona na kufikia malengo yangu tamanio. Ee Yesu wangu, naomba nisamehe dhambi zangu zote. Naomba kwa damu yako takatifu uliyoimwaga msalabani uyafute makosa yangu yote, nami nistahili kupata yale nitamanio. Na hasa leo hii ninapokukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, futa jina langu kwenye kitabu cha waasi. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakubali kukutii na kuyafuata maagizo yako. Nakubali kuyaishi makiri ya ubatizo wangu. Nakubali kumuishi Yesu wa Ekaristi aliye ndani yangu. Nakubali kutii na kushiriki sakramenti ya kitubio kama kipatanisho na Mungu wangu. Nakubali kuishi sakramenti ya kipaimara na kuwa shahidi wa Kristo Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru leo, nijue tumaini la mwito wako jinsi lilivyo na ubora wa ukuu wako jinsi lilivyo. Niwe mwamini mzuri wa neno lako, nipe neema ya kuelewa maandiko matakatifu na kuliishi neno lako lililobeba ahadi zangu, baraka zangu, lililobeba ushindi wangu, lililobeba uponyaji wangu, lililobeba kila mahitaji yangu. Ee Yesu wangu, naomba nifanye mshindi dhidi ya nguvu za giza, nami nitakuwa mtakatifu ninayeishi. Nitaendelea kukutukuza wewe Mungu Baba, wewe Mungu Mwana, wewe Mungu Roho Mtakatifu milele yote. Amina.
Kaeni chini. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, yauliza au tulijiuliza yale maswali matano yana maana sana katika maisha yako na maisha yangu. Kwa maana kwa ubatizo mimi na wewe tulikombolewa kwa sakramenti zingine kama tulivyoziona. Hebu soma kitabu cha Waebrania pale sura ya 12 aya 24 8. Waebrania sura ya 12 aya 28. Tuweze kujua jinsi ya mimi kutoka katika mahangaiko yale. Japo tumebatizwa, tumepata sakramenti ya Ekaristi, kipaimara, lakini bado tunaelemewa na nguvu za adui. Hebu soma 28.
Waebrania 12 inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Ndiyo, kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
na tuwe na neema
na tuwe na neema,
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza
tumtolee Mungu ibada ya kupendeza
pamoja na unyenyekevu.
pamoja na kunyenyekea. Wapendwa, hapo ndipo tumeshindwa. Tunasali, tunaomba, tumebatizwa, tumepata Ekaristi, lakini hatumtolei Mungu ibada safi, ibada ya unyenyekevu. Na ndio maana sasa, kwa nini tunatetemeka? Kwa nini magonjwa ya kishetani yanatutetemesha? Kwa nini nguvu za giza zitese maisha yetu? Hebu soma Isaya 59. Isaya 59 aya ya kwanza hadi ya pili. Baada hapo nitataja tu vifungu maana tunaenda na muda. Nimebaki robo saa tu hivi. Isaya 59 ya kwanza hadi ya pili. Tusikie kwamba kosa si Mungu jamani. Kosa ni mimi na wewe. Ndio maana tunapata magonjwa, tumebatizwa. Ndio maana tunapata mahangaiko, adui mashetani, tunapata kipaimara, lakini bado hatujajiingia mbele ya Mungu. Hebu soma Isaya 59 ya kwanza hadi ya pili.
Inasema ndiyo, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Ndiyo. Tazama, mkono wa Bwana haukupungukia wewe.
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu
Lakini maovu yetu
yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
yametufarakanisha sisi na Mungu wetu, na dhambi zetu
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
zimeuficha uso wa Mungu usikuone,
hata hataki kusikia.
hata hatutaki kusikia. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, endelea. Okay, asante. Kumbe tatizo sio Mungu kushindwa kutuokoa, hapana. Tatizo ni uovu wako na uovu wangu. Kwa hiyo unapoteswa na nguvu za giza kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako, kwa uchumi wako, kwa utumishi wako, unapaswa kutafakari njia zako, kuona wapi umepoteza mahusiano yako na Mungu, mpaji na mlinzi wa kila kitu. Tafakari maisha yako ya ibada kama yako sahihi. Usimlalamikie Mungu, inaweza kuwa kosa lako mwenyewe. Tafakari majitoleo yako. Je, unatoa kwa uaminifu zaka ile 10% kwa Mungu ipasavyo? Tafakari. Tafakari, je, unazitunza amri za Mungu na kuziishi? Tafakari ushiriki wako wa sakramenti, hasa sakramenti ya kitubio kwa kipindi cha Kwaresma. Je, unapokosea unamkimbilia Mungu na kutengeneza mahusiano yako na Mungu? Tafakari. Ni wazi kuwa Mungu ni mwaminifu sana, hajawahi hata mara moja kutuacha, bali sisi ndiyo tumemwacha kwa kushindwa kufuata amri zake.
Tumemwacha kutokufuata njia yake. Tumemwacha kwa kutokufuata maagizo yake, kutokuishi ndani ya ahadi zake na kadhalika na kadhalika. Wapendwa, haina maana kwamba sisi kushughulikia madhabahu wakati chanzo cha madhabahu ya mateso ni wewe na mimi, ndio chanzo. Leo nataka kwanza sisi tujiangalie na sisi tupone kwanza. Amina. Sisi turudi katika nafasi zetu tulizopewa na Mungu kwa uhalali wa kimungu, na hakika tunakombolewa. Swali linaweza kuulizwa hapo katika Kristo, tunawezaje kushinda madhara ya madhabahu ya giza sasa na kuishi ushindi? Baada ya kupitia haya yote, sasa tuangalie sasa ni njia gani ya kuweza kushinda madhara haya, maovu haya ambayo yanatuandama mimi na wewe kila siku ya leo. Jambo la kwanza, tutaweza kushinda madhara haya na kuishi ushindi wa Kristo Yesu kwa kutokuasi au kuishi maisha matakatifu ya kushinda dhambi. Utasoma baadaye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 5. Tunaona wana wa Israeli wanafanya chukizo mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo Wamidiani wanaanza kuwatesa. Tunaona pia wana wa Israeli katika somo hilo hilo la Waamuzi wanaishi kwa hofu na mateso, na ngano yao ilikuwa ikiharibiwa na Wamidiani. Walifanya kazi ya hasara kabisa, kuishi kwa taabu na huzuni na hali ya utumwa. Kumbe katika maisha yetu wapendwa, tunaweza kuwa tunaishi kwa hofu au uchumi wetu unashikiliwa na adui, giza linatutawala, tunakosa uhuru wa afya na uchumi, tunaishi kama watumwa kwa kuishi hali ya kupungukiwa na kadhalika na kadhalika. Haya yote ni kwa sababu ya kufanya yaliyo maovu mbele ya Bwana, na Bwana akaficha macho yake. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 hadi ya 10, sura ya 6 hadi ya 10, Mungu anawaambia wazi wazi wana wa Israeli kuwa nilimwambia msimwabudu miungu, msiabudu miungu mingine, lakini hamkutii. Ni sawa na sisi kuambiwa niliwaambia msitende dhambi, lakini hatuyatii. Niliwaambia mshike amri, lakini hatuyatii. Niliwaambia muishi vema na masakramenti ya kanisa, lakini hamkutii na hatukutii. Ndio maana mabaya yanatupata mimi na wewe. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9, tutasoma huko nyumbani. Danieli sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9. Hapo tunaona jinsi, kwa sababu Danieli alikuwa anamcha Mungu wake, anasali na kuomba, anasali na anaishi maisha matakatifu, tena amepata kibali kuwa mfalme na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa sababu hiyo mabaya na wabaya wake wanamtafuta. Ndia ya wabaya, kwa sababu wanamuona anasali, wanamuona anakwenda kanisani, anatekeleza wajibu wake vizuri kabisa. Lengo lao ni kumwangamiza, kwa sababu wanachoma roho zao, nafsi zao. Sasa tunaona wanamtafuta Danieli, wanamtafuta si kwa sababu anasali, anaomba, ni kwa sababu anamwabudu Mungu katika roho na kweli, na wao wanachukizwa na tabia hiyo takatifu. Wanataka Danieli aabudu miungu yao ili kumkosanisha na Mungu wa kweli, lakini Danieli anakataa, anaendelea kumwabudu Mungu wa kweli. Danieli kukosa kibali kwa Mungu wake kupitia hawa ndugu zake, jamaa zake waliomwasi, hakukubaliana nacho hata mara moja. Lake ni kumpa Mungu maisha yake, hata katika tabu, katika raha. Alisema mimi na Mungu wangu tu. Ukisoma kitabu hicho kizuri sana, Danieli sura ya 6 aya 10 hadi 23, kisoma vizuri sana. Tunaona Danieli sasa anakazana kusali, anakataa kuabudu miungu.
Anajitoa mwanga na kukataa kumkosesha Mungu wake kwa kubali kuwekwa hata kwenye gereza la masimba, simba wa kuuawa. Anaendelea kujitoa kwa Mungu, anaona liwalo na liwe kuliko kumkosea Mungu, Mungu wake. Vivyo hivyo katika maisha yetu na sisi tuko kama Danieli. Maana sisi tukapata changamoto zipo, ni vyema umpe Mungu nafasi ya kwanza, usimkosee Mungu wako, baki naye, kaa naye, hata kama majibu hayatatoka leo, kaa naye, usihangaike, usihangaike kwenda huku kwenda kule, mganga, kwenda kwenye madhehebu fulani huko na kadhalika. Baki katika imani yako. Mungu anasikia, masikio yake, japo Biblia amesema yanakuwa mazito, kwa sababu na sisi tunamweka yeye kuwa mbali na sisi. Leo hii tunaalikwa tusimkosee Mungu, kwa sababu Danieli alishinda yote. Hata alipotoka kwenye tanuru la simba, simba hakumwona Danieli kabisa, akatoka nje hai kabisa, hakuuawa na simba wake. Wengine ikitokea changamoto kazini au katika biashara au katika ndoa, yuko tayari kukubali masharti yaliyo kinyume na Mungu. Watu wengi wanakosa kujitoa kwa Mungu na kumruhusu Mungu awatetee, bali wanamruhusu mwanadamu awatetee kwa kuchanjwa, kwa kuvaa mairizi, kwa kufanya hivi na vile visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Wanawaogopa watu kuliko Mungu. Mwingine kazi yake ni mpaka Jumapili. Sasa anakuta hawezi hata kwenda ibadani hata mara moja. Anaenda kazini au kwenye biashara yake na kadhalika na kadhalika, Mungu yuko pembeni. Siku anapata tatizo na anamkumbuka Mungu. Si hivyo. Mungu wetu asiwe Mungu wa msimu, awe ni Mungu wa nyakati zote. Huko ndipo kuabudu miungu, kwa sababu unafanya chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo ulionayo unampa mwanadamu sehemu ya kwanza na Mungu sehemu ya pili, unafanya chukizo. Huko ndipo kuabudu madhabahu ya giza. Tunaona hapo msimamo wa Danieli, kuliko kumwasi Mungu wake ameona bora kufa. Na Mungu anataka watu wanaotetea imani kama Danieli na watu wanaomtumainia Mungu kama Danieli. Cha ajabu tunachokiona katika historia ya Danieli, Danieli anaingizwa katika tundu la simba na kukesha nao usiku na mchana bila kumdhuru. Napenda wapendwa katika Kristo tupate majibu yetu kupitia huyu Danieli. Nimependa sana jibu la Danieli. Anasema hakuliwa na simba kwa sababu Mungu wake alituma malaika wakamfumba macho simba na wakafunga macho simba wote, na wala simba hakuwadhuru. Danieli anatoa sababu ya yeye kutokudhurika. Anasema kwa sababu mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele zako e mfalme sikukosa hata neno moja. Kwa hiyo sababu kubwa Danieli kunusurika ni kutokuwa na hatia. Kumbe wapendwa, ni wazi tunateswa na madhabahu ya giza, ni wazi kabisa tunaingia majaribu mengi yanayotuzunguka kila siku. Ni wazi kwamba tunakosa amani, tunakosa uponyaji. Ni wazi kwamba tunaumizwa na mabaya, tunaumizwa na maovu na kadhalika, kwa sababu hatuna ulinzi wa malaika, kwa sababu tuko na hatia, na hatia yetu kubwa ni dhambi. Yaani kwa sababu tunaishi dhambini. Leo hii tunaalikwa namna pekee tusali, tuombe. Mungu wetu amejaa huruma na upendo kwa watu wote. Leo hii tumsihi angalie moyo wako na moyo wangu wa katika toba. Tumuombe leo hii atuhamishe kupitia katika madhabahu ya adui na kutuingiza katika madhabahu ya Mungu aliye kweli. Na hayo tutayafanya katika maombezi ya siku ya leo, ili neema ya Mungu imiminike kwako na kwangu, ili tukapate kweli kuona utukufu wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu hatukuwa tunajua haya mambo Na sasa tumepata fahamu kwamba Mungu wetu ana upendo na sisi, anatumia neno lake kuturekebisha, kutunyosha. Tukubali kunyoshwa na neno la Mwenyezi Mungu, tukubali kutengenezwa na neno la Mwenyezi Mungu, tukubali kuwa wanyenyekevu katika neno la Mwenyezi Mungu. Utatoka hapa ulipo wewe na kwenda katika mahali pengine pema na pazuri, kutoka katika mateso yaliyo ndani ya nafsi na mwili wako hapo, na utapaa juu tu, hautarudi nyuma tena, kwa sababu tumepata majibu yetu kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki, atufadhili, atuongoze, atulinde, atuinue, atupendelee katika kila jambo, ili tuweze kuuona utukufu wake hapa hapa duniani na mwishoni mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombee. Amina.
Asanteni sana.